Hii ni kubwa kwangu, haswa kwa chama hiki ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Waga anasema kwamba kubahatika kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, sio wilaya tu, ni wilaya kubwa sana ambayo ina kata 47 na ina majimbo mawili na halmashauri mbili. Kwa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi ni bahati na ni kudra za Mwenyezi Mungu, sio kwamba mimi na uwezo sana, sio kwamba labda mimi ninafaa sana au ni bora sana kuliko wengine. Kwa heshima na mimi naahidini kuendelea kuwatumikia, na mpaka sasa hivi ni mwaka na miezi imeisha. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kunipa heshima hiyo. Swala linalohusiana pia na masuala ya migogoro, migogoro katika jumuiya, migogoro baina yetu sisi, ambayo kimsingi naweza nikasema labda pia na makundi. Kuna migogoro na makundi. Hiyo ni changamoto kubwa sana ya Buchosa hii halmashauri. Tuna migogoro isiyokuwa na tija, tuna makundi yasiyokuwa na tija kwa chama chetu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa vijana ni lazima niwaambie kwamba tuachaneni na migogoro ambayo haikinufaishi chama chetu. Tuachaneni na makundi ambayo hayakinufaishi chama chetu. Nimeligusia swala la serikali za mitaa. Kwenye hili swala la serikali za mitaa tunawategemeeni sana nyie viongozi kwa ngazi ya matawi, lakini ngazi za kata. Ndio nyie wengi na mna watu mnaishi nao huku chini. Maana yangu ni moja. Kama kuna watu ambao wana wajibu wa kufanya tathmini, kama kuna watu ambao wana wajibu wa kutuletea mchanganuo na mtazamo wao na kila ambacho wanakiona tunapoelekea kwenye uchaguzi wa 2024, ni nyie viongozi ambao mmeaminiwa katika ngazi za matawi na ngazi za kata. Tuleteeni tathmini yenu kwa kata hii ya Bupandwa, kwa matawi yenu huko mnavyoona. Je, wananchi tukienda kuwaomba kura uchaguzi utakapofika watatuamini? Hiyo ni sehemu ya wajibu wenu. Nyie ndo askari wa chama hiki. Sasa kama askari wenyewe hawafanyi hata utafiti, uchunguzi na kukimonta chama chao, kukiangalia, je, kipo salama? Hizi changamoto za kipindupindu na nini ambazo tunazipitia sasa hivi kwenye maeneo mengi ndani ya nchi yetu ni swala ambalo changamoto hii ni usafi, na mara nyingi katika maeneo yetu nilikuwa najaribu kupitia hata takwimu. Mwanza tuseme vibaya sana na Sengerema, lakini kunazo changamoto na kuna maeneo fulani ambayo hatufanyi vizuri, hatuna vyoo katika maeneo fulani. Lazima tuseme. Kwa hiyo kama vijana upo kwenye familia kweli, kijana hata kama ni peke yako unashindwa hata kuchimba tu choo kila ambacho kawaida na nini kinatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kuweka usalama kiafya katika mazingira ya nyumbani. Kwa mimi nawashauri sana, twendeni huko pia tukawe mabalozi wazuri. Tuhakikishe swala la usafi katika mazingira yetu inakuwa ni kipaumbele. Pasina afya hatuwezi tukafanya jambo lolote. Kwamba tunawashukuruni sana, tunautambua mchango wake kwa namna ambavyo anaendelea kuisaidia jumuiya, kwa namna ambavyo ameendelea kutushika mkono, lakini pia mzipokee na salamu. Mimi napokuja kwenye eneo kama hili, hii ni kata ya Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge anawasalimia sana, hata leo asubuhi nimewasiliana naye, anawatakieni majukumu mema na anawaomba muendelee kukitumikia Chama cha Mapinduzi ambacho kina dhamana